Bana, by the way, it's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana tena on air kupitia hapa BongoMedia1. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, moja story kubwa ambayo nakusogezea Rena kutokea hapa BongoMedia1 is all about ujio wa msanii kutokea kule nchini DRC Congo maarufu kama Koffi Olomide kuweza kudondoka kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha Bongo Dar es Salaam, au sio? Bana, siku tatu zilizopita by the way, mtu mzima Koffi Olomide mwenye asili ya kule nchini DRC Congo, lakini makazi yake anaishi kule nchini Ufaransa. By the way, alidondoka nchini Tanzania pale katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport, ambapo by the way alipokelewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania maarufu kama Diamondplatnumz. Bana, Diamondplatnumz by the way alimpokea mtu mzima Koffi Olomide pale katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport, na by the way alipata time ya kupiga story na waandishi wa habari, ambapo yeye pamoja na Koffi waliweka wazi kwamba kuna kitu ambacho wamekuja kukifanya nchini Tanzania, na kitu hicho ni collabo, nikimaanisha kwamba kuna ngoma ya Diamondplatnumz featuring Koffi Olomide. Na by the way, mtu mzima Koffi amekuwa ni mtu ambaye alipata time ya kupiga story na waandishi wa habari na akaulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kimekuleta nchini Tanzania au kuna biashara yoyote ambayo umekuja kufanya na mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa mtu mzima Koffi Olomide akaika wazi kwamba there is no any business, hakuna biashara yoyote isipokuwa kilichomleta yeye kutokea huko nchini Ufaransa na kuweza kudondoka kwenye ardhi yetu ya plus 255 ni kuja kufanya kazi na King of Bongo Flava, akimaanisha kwamba yalimtunuku kwamba Diamondplatnumz kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So akasema kwamba nimekuja kufanya kazi na mtu mzima Diamondplatnumz. So kwa wale mashabiki wote wa Star Diamondplatnumz barani Afrika, lakini pia nguli huyu Papa, not PapaWemba, mtu mzima Koffi Olomide kutokea huko nchini DRC Congo, bana, tegemeeni ujio wa kazi mpya ambapo mwandani itasikika sauti ya Koffi Olomide, lakini pia itasikika sauti ya mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Lakini pia Diamondplatnumz amekuwa na series ya kufanya kazi na wasanii kutokea huko nchini DRC Congo. Mtakumbuka kwamba before PapaWemba hajafariki, bana, Star Diamondplatnumz alifanikiwa kufanya naye kazi ambayo ilitoka audio, lakini video haikuweza kutoka kwa sababu audio ilifanyika kipindi ambapo PapaWemba alikuwa yuko hai na baadaye PapaWemba alifariki, so swala nzima la kuweza kufanya video ikashindikana. Lakini pia ni ngoma ambayo ilipenya na ilipendwa sana, lakini pia akaja akafanya kazi na msanii mwingine kutokea huko nchini DRC Congo, I speak about msanii FallIpupa. By the way, unafahamu kwamba ngoma ya Diamondplatnumz featuring FallIpupa Inama imekuwa ni ngoma kubwa sana kipindi ambapo ilipoachiwa official. Ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo zimepata views wengi kupitia YouTube channel ya mtu mzima Diamondplatnumz ni pamoja na ngoma ya Diamondplatnumz featuring FallIpupa, na ilikuwa ngoma kali sana. Kuna mtu ambaye haifahamu ngoma ya Diamondplatnumz featuring FallIpupa. Lakini pia akaja akafanya kazi na msanii mwingine kutokea huko nchini DRC Congo. Hapa namzungumzia msanii Inos'B all the way kutokea huko nchini DRC Congo bana, kupitia kichupa cha gaa cha YopeRemix bana, hakuna ambaye asifahamu kwamba ukubwa wa ngoma wa YopeRemix. Ukizungumzia ngoma Diamondplatnumz ambayo imepata views wengi more than views milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Tunazungumzia ngoma ya YopeRemix, moja ya chupa ambalo Diamondplatnumz alifanya version ya Yope Original, so akaja kufanya YopeRemix ambayo by the way ilipenya na ikaja kuwa ngoma kubwa kuliko hata Yope Original. So Diamondplatnumz by the way amekuwa anawaelewa sana wasanii hawa kutokea huko nchini DRC Congo. Lakini pia siku ya jana mtu mzima Diamondplatnumz ameshare baadhi ya picha akiwa na mtu mzima Koffi Olomide maeneo ya studio by the way akirekodi. Unaweza kuziona rena kwenye screen yako. Hizi ni picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Diamondplatnumz akiwa na Koffi Olomide, producer ambaye anahusika ndani katika kutengeneza ngoma hii. Unamuona hapa yupo Raiser Classic all the way kutokea pale WCB Wasafi. Sasa tayari kwamba ngoma hiyo imeshapikwa, so ni muda fulani tu wa kusubiria kwamba ni lini jiwe hilo litaenda kudondoka rasmi kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba ukizungumzia mtu mzima Koffi Olomide ni msanii ambaye ni legendary. Nikizungumzia kwamba ni msanii ambaye ana miaka kwenye industry ya muziki wa dansi kule nchini DRC Congo zaidi ya miaka 30. So ni legend ambaye by the way anafahamika hapa barani Afrika. Lakini pia ukizungumzia mtu mzima Koffi Olomide ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki pesa ndefu kutokea kule nchini DRC Congo. Hata Diamondplatnumz mwenyewe anafahamika kuwa na mkwanja mrefu sana, ila kwa huyu mwamba Koffi Olomide haingii hata nusu. So ni jambo kubwa kwa Diamondplatnumz kuweza kupata chance ya kufanya kazi na mtu mzima Koffi Olomide, na ndio maana yeye mwenyewe amemshukuru Mungu kwamba always amekuwa akimfanikishia mipango yake inakwenda vizuri, au sio? Lakini pia nikajaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii bana kuangalia kwamba wale mashabiki wa mtu mzima Diamondplatnumz hapa East Africa na barani Afrika wanazungumzia vipi kwanza kuhusiana na kolabo ya mtu mzima Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha msanii Koffi Olomide kutokea kule DRC nchini Congo. Bana, nimejaribu kupitia maoni ya watu wawili watatu hivi, wengi wao wameonekana kama kufurahishwa na ujio wa kolabo hii ya mtu mzima Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha mtu mzima Koffi Olomide. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Juma Platnumz, yeye anasema kwamba ni ngoma ambayo mi binafsi naisubiri kwa hamu sana. Bana, ni maoni ya wadau ambao by the way tunasoma kupitia kwenye official Instagram account ya mtu mzima Diamondplatnumz katika zile comment baada ya kushare akiwa na mtu mzima Koffi Olomide. But huyu anakwenda kwa jina la Platnumz 1, yeye anasema kwamba Diamondplatnumz hujawahi kuniangusha. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Juma Platnumz OG, yeye anasema kwamba Diamondplatnumz wewe ndio king wa hapa barani Afrika, hakuna msanii kama wewe. Huyu anaitwa Rina Platnumz, yeye anasema kwamba bana, ni ngoma ambayo mi binafsi ninaisubiri kwa hamu, so itakuwa ngoma kali kuliko hata YopeRemix. Bana, maoni mengi ya mashabiki kupitia Instagram account ya mtu mzima Diamondplatnumz wameonekana kufurahishwa kama nilivyokuambia before na kolabo hii ya kati yake yeye na msanii Koffi Olomide kutokea huko nchini DRC Congo. Una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo hii mpya? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, ni comment yako katika sehemu ya comment section.